Kulalamika lalamika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wananungunika, wananungunika, baadaye hadi wakaabudu ndama. Watu wale wale waliotolewa kule kwenye mateso, baadaye wanakuja kuiamini ndama kuliko Mungu, kwa sababu Musa alikuwa amepandisha mlimani kwenda kuchukua zile amri 10. Lakini ule uzao wa Musa ukaenda, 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 wale wana wa Israeli, maovu yakaendelea kutendeka, watu wakaendelea kufanya mabaya, wakaletwa waamuzi, mambo mengi. Amina. Vita zikawa zinatokea na nini, mauaji. Mwisho wa siku Mungu akaona kwamba hawa binadamu wanapata mateso, ngoja niwakomboe. Ndo akamleta Yesu aje azaliwe kwa ajili yetu ili tuweze kukombolewa. Azaliwe, ateswe. Yesu alitoka mbinguni akaja kama mwili ili aweze kutukomboa, ili sisi tutoke kwenye vifungo vile vya dhambi ambavyo babu zetu walivifanya na maovu mengi yalitendeka. Yesu huyo ndo tunayemhubiri siku ya leo, kwamba Yesu huyo ndo atakayetusaidia sisi tuweze kuwa na uzima. Anaweza akatusaidia sisi tuweze kuponywa. Maana yake ukisoma kitabu cha Isaya 53 mstari wa 5, kitabu cha Isaya 53 mstari wa 5 anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maandiko hayo pia yapo katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro